Kuna watu ambao huzaliwa unakuta ya kwamba kabisa hata kama watu wamehesabuliwa wote, yeye mpaka anasaulika. Kwa kina Daudi, Daudi alisaulika. Haleluya. Wakati Samueli alipokuja kuangalia, David alisaulika sababu alikuwa kichakani. Kuna mtu anaweza kuwa amesaulika katika jamii, katika maisha yake, hajapangiwa chochote. Leo kwa jina la Yesu Kristo, hata kama basi ni kunyang'anya waovu, tusichukue. Leo nitakufundisha njia ya kuwanyang'anya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hapo utakuwa tu ile mpole mzuri, hata ukinyang'anywa unanyamaza tu. Usikule Mkristo ambaye Sunday hata dhihiri huwezi kanyaga, lakini after service unaweza kanyaga hata watu vichwa. Usikiwe Mkristo, haleluya, ambaye anaamini Mungu anakuwa mtakatifu kwa masaa tu, haleluya, ya kwamba hata Sunday Biblia hawezi kanyaga. Hii ni ibada ya msako wa kiroho. Haleluya. Mahali penye wamejificha kwa maisha yako, tunawashika leo, tunawashika leo. Natangaza tunawashika leo. Bwana asifiwe sana. Nitahubiri dakika chache sana, tuingie kwa maombi. Tukiingia kwa maombi, kila moja, unajua wakati mwizi anakuja kwako, hakuachani ukiwa na kitu. Haleluya. Anakuacha kama hauna chochote. Tukaangalia katika maandiko kitabu cha John 10:10, ijapokuwa tusomi hiyo saa hizi, ya kwamba mwizi huja kwa kuiba, kuharibu na kuangamiza. Haleluya. So kuna kitu ambacho mwizi amekuja kwa maisha yako akichukua, na siku ya leo tunataka tushike mwizi. Najua service ya kwanza umeweza kuelewa. Nimefunza kumtazama Mungu vizuri. Haleluya. Sasa nakufundisha kushika mwizi ambaye anakuibia. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua nami katika kitabu cha Mwanzo, Genesis. Praise the Lord. Leo tunashika maroho. Unajua huwa zinatumwaga, zinaweza tumwa kwa maisha yako kama hujui. Zinaweza tumwa zikuje zikuattack, zikuje zikuibie vitu zako, lakini leo na mimi nimetumwa tuzikamate. Tunasoma kitabu cha Mwanzo 27 verse 1, na ninaamini ya kwamba tunaenda kubarikiwa. Genesis 27 verse 1. Praise the Lord. Na nataka kama kuna mtu amepata hiyo aweze kusomea please. No, yes, Genesis kitabu cha Mwanzo 27 verse 1. Yes, tusomee Bishop.
And we are reading at Genesis 27 verse 1. It reads, "When Isaac was old and his eyes were so weak that he could no longer see, he called for his elder son Esau and said to him, 'My son.'
Aha. Mm-hmm.
Here I am,' he answered. Isaac said, 'I am now an old man and don't know the day of my death.
Mm-hmm.
Now then, get your equipment, your quiver and bow, and go out to the open country to hunt some wild game for me.
Mm-hmm.
Prepare me the kind of tasty food I like and bring it to me to eat, so that I may give you my blessing before I die."
Amen. Familia tu hapo. Haleluya. Tunaona Isaka akiambia kijana yake ya kwanza, haleluya, ya kwamba amezeeka sana, macho yake haiwezi kaona vizuri. Bwana asifiwe sana. Aenda amtafutie kitu akuje akule, Amubariki. Bwana asifiwe sana. Mwingine tusomee John 10:10 ndio tuweze kuendelea. Tutaunganisha na hii ujumbe nikupatie revelation ambayo ataweza kupata mahali hapa. Haleluya. John 10:10. Wewe umepata? Okay, sawa.
Dakika moja. Mwizi haji. Sasa nisome hii yangu. John 10:10.
John 10:10.
Najua mimi ni mzee, macho yangu inapotea kidogo.
Haya. Na vijana. Umepata?
Nimeiona.
Sawa.
Mwizi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu.
Ehe. Ehe.
Mimi nilikuja ili uwe na uzima.
Mimi nilikuja ili uwe na lakini mwizi amekuja kufanya nini?
Uzima. Kuimba,
Kuiba, kuharibu na kuchinja ni kusema kuua.
kuchinja.
Haleluya. Huyu mwizi ni nani? Unaweza jua huyo mwizi ambao Biblia inasema juu yake? Huyo mwizi ni nani?
Shetani.
Ni shetani. So tunashika leo mwizi. Tufunge leo mwizi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huyu mwizi ukisoma katika pia kitabu cha Joel 2, Bwana asifiwe sana. Joel 2 verse 25, ijapo tusome hapo saa hizi, inasema kwamba kuna mpaka miaka iliyoliwa, haleluya, iliibiwa, tutarejeshewa. So mwizi anapoiba, makusudi ya Mungu ni ya kwamba tuweze kurejeshewa kile ambacho ameiba. Bwana asifiwe sana. Tunapoangalia mtu anaitwa Yakobo, tuangalie Esau, tuangalie baba yao Isaka. Isaka kawa amezeeka, na wakati Isaka amezeeka, nataka tupelekane in the spirit. Hallelujah. Wakati Isaka amezeeka, Isaka akaita mtoto wake wa kwanza, akamwambia, my firstborn ambaye ni Esau, enda unitafutie kitu. Ameenda kichakani, utafute swara hivyo uchinje, nikule, alafu nikubariki. Na mwelewe njia ya kupata baraka, mwelewe njia ya kupata nini? Hazichukuliwange hivyo, hata kama ni baba yako mzazi. Haleluya, anasema neno juu yako, lakini kuna njia ya kupokea nini? Baraka. Wakati ana hata mtu akikulaani na umpelekee kitu akule, atasema enda ubarikiwe. Hiyo imeondoa ile alikuwa amesema mbele. Haleluya. So Yakobo yeye hakuwa amepangiwa ya kwamba atabarikiwa. Yeye alikuwa amepangiwa yeye ni wa nyuma, yeye hatabarikiwa. Lakini Esau alikuwa amepangiwa ya kwamba yeye ndiye atakayebarikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yeye alikuwa amepangiwa kwamba atabarikiwa Esau, lakini Esau ananyang'anywa baraka na brother yake, ananyang'anywa baraka akiwa kwa shughuli zake. Mwizi atakuibia tu wakati haujielewi, hata wakati umelala. Haleluya. Wakati huo tukiangalia mtu anaitwa Yakobo, uzuri ndio huu wa mama. Bwana asifiwe sana. Najua mama ndiye anajuanga mtoto ambaye ni mzuri na mtoto kisirani. Mama anajuaga huyu nikimtuma anaendaga mbio, huyu nikitaka kitu iharakishwe letwe, siwezi tuma huyu, ataenda apitie pale, aingie pale, hata kama ni kwa tunangojea atuletee kitu ya kutumia kula kunywa chai, atapata imepoa. Lakini kuna yule anajua akienda ataharakisha akuje. So mama anaitwa Rebeka.
Rebeka akajua ya kwamba Yakobo ni kale katoto kazuri ambao kanatumwa hata vyombo kanaoshaka. Haleluya. Kuni kanatafuta. Mama akasema, nimesikia baba yako ametumana brother yako mkubwa atafute kitu amletee ambariki, lakini baraka nataka ikuje kwako. Bwana asifiwe sana. Yakobo akauliza mama, nitafanya aje baraka ikuje kwangu? Mama akamwambia, baba amesema akikula baraka inakuja wakati anakula. So hata mimi nataka nikubariki, si unajua tu. Haleluya. Kama mimi ni mzazi wako wa kiroho, Bwana asifiwe sana. Kuna vitu kwangu usipokee hivyo hivyo. Haleluya. Kuna kitu utapokea kwa haraka sana. Naweza kuwekelea kwa sababu Mungu akubariki, akuinue. Haleluya. Lakini kuna mwingine atafanya kitendo. Hiyo kitendo itaenda haraka sana kwake. Hiyo ni siri nyingine ambao sikuwa nataka kufundisha hiyo mafundisho, lakini na wagusie tukiendaga. Haleluya. Ujue je kupokea baraka. Usijaribu kila mtu kuambia kwamba God bless you, God bless you, utabarikiwa, utabarikiwa na uone kitu. Elewa baraka kuna njia ya kubarikiwa. So Yakobo akaambiwa, chukua hapa kondoo, enda uchinje, umtolee, tuchinje, upike vizuri, upelekee baba yako akula kubariki. Yakobo akaambia mama yake, na baba akijua ni mimi, hata kama baba haoni, atasikia sauti ama atashika mwili wangu, sababu Esau mwili wake ulikuwa umejaa manyoya. Haleluya. Sababu alikuwa mtu wa kuwinda, mtu anashinda kichakani, lakini brother yake Yakobo ni mtu wa kuosha hapo masahani, hananga hizo. Haleluya. Akiwasha moto. Bwana asifiwe sana. So akasema hata kama baba yangu amezeeka, ataguza, atajua mimi si Esau. Mama akamwambia, niko na hekima, hii baraka lazima uchukue. Tutachinja kale kakondoo, alafu hiyo manyoya nitakushonelea, uende unyakue baraka. Bwana asifiwe sana. Kijana akauliza na sauti, sababu huenda Yakobo kanaongeaga kwa mama, kale sauti kama na uende sana ongee sauti kubwa, mama nimekuja. Sasa hata jaribu unaweza fake labda kitu fulani, lakini ingine lazima itajitokeza tu. So Yakobo akaenda akafikia baba yake, akamwambia daddy, nimekuja. Baba akamwambia, umewinda aje haraka ukashika swara? Sababu baraka ni kitu ya kugharimika. Umepata aje swara kwa haraka? Akamwambia, Mungu wako amenisaidia. Baba akamwambia, leta hapa, karibia hapa nikubariki. Baba akashika mikono, akasikia mwili ni wa nani? Mwili ni wa Esau na sauti ni ya nani? Yakobo. Hivyo ndivyo nataka hii mwaka, hii mwezi imebaki, hizi mawiki zimebaki, mwili wataona, watasema wakishika mwili ama wakisikia sauti, yule walikuwa wamesema ndiye anakwenda kufanikiwa. Haleluya! Watasema sauti ni yake, ijapokuwa hiyo mwili sio yake, lakini baraka zishaenda. Haleluya! Na ujue kama Rebeka alishonelea mtu anaitwa Yakobo manyoya akapokea baraka, na mimi siku ya leo yule ameamini na kushonelea kiroho hata unyakue zako katika maeneo haya zinaweza kuwa wakina Esau wamejaa kwa anga. Haleluya! Wale ambao wamepangiwa hao ndio watajenga Nairobi.
Sana. Mapepo inapoibia watu, shetani ana kitu chake, huwa anaangalia kile ambacho Mungu amekupatia. Anaweza chukua nyota yako apatie mwingine ang'ae nayo. Haleluya! Venye tu kulifanyika, Yakobo akang'aa na nyota ya Esau. Hivyo ndivyo katika ulimwengu wa kiroho kuna watu wamebadilishiwa maisha. Kuna watu maisha ambayo anakaa sio yake. Kuna watu ndoto zake anapoota usiku ako Dubai, ako nchi zingine, akiamuka asubuhi anashindwa hata chakula hana kwa nyumba, haishi maisha yake yalibadilishwa kwa anga. Haleluya! Na mimi nasema leo tunakamata hao wezi ambao kazi yao ni kubadilisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yoyote mahali hapa, mimi nikiwaangalia hapa, hakuna mtu maskini hapa, kila mtu hapa ni mbarikiwa, kumaanisha kwamba Mungu ameachilia mali zako zote. Haleluya! Lakini kuna mwizi kwa anga, yaani usiuko wachawi, akishika nyota za watu anachukua. Hata nikwambie, hata watoto kwa shule, unapata mtoto wako alikuwa anashika vizuri masomo, inafika mahali masomo inabadilika. Haleluya! Unakuta kwamba sasa ameanza kurudi nyuma na mwingine tu hapo hapo ameanza kuinuka. Kumbe in the spirit mwizi amenyakua kitu, amebadilisha ule mwingine. Mimi natangaza leo kwa jina la Yesu, wale wezi wote waliotumwa kushika nyota zetu kwa anga, waliochukua neema za biashara, walioiba chochote kizuri kwa maisha yako, wakamatwe leo kwa nguvu za Roho Bwana, wawaachilie chochote wameiba. Hadi yule mama amke, okera. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Ni vizuri ya kwamba kama ni kunyakua, tunanyakua sisi wote, hatuache hata moja nyuma. Wanaweza kuiba saa hizi, wanaweza iba hata hii ujumbe isiingie ndani yako. Huwa wanatumwaga hata Sunday. Haleluya! Wasimame ya kwamba hilo neno lisibadilishe maisha yako, lakini leo ninatangaza wale walikuwa wafunguliwa leo watafunguliwa kwa jina la Yesu. Ulianzisha biashara vizuri, ukawa na neema, ukawa na wateja, lakini imefika mahali wamepotea tu, wamepotea tu. Kumbe kuna pepo ya kuiba, kumbe kuna mchawi anaiba neema, kumbe kuna mchawi anaiba neema zetu. Natangaza leo vile Mungu aishivyo, tunatangaza kwa anga, yoyote ambaye ameibiwa kazi, yoyote ambaye ameibiwa biashara, yoyote ambaye ameibiwa neema, iwe ya uimbaji, iwe ya kuhubiri, iwe ya maombi, arejeshewe, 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 arejeshewe. Natangaza msako kwa ulimwengu wa kiroho, madhabahu zote ambazo umepelekwa zikashika kazi yako, zikashika nyumba yako, zikashika familia yako, leo kwa jina la Yesu tunazifuruka, tunafuruka hizo madhabahu za waganga, za wachawi, furuka! Haleluya, haleluya. Mtu anaweza kuja kwako akuitishe change kwa biashara zako, umpatie 200, umpatie 1000. Haleluya, anasema hii wacha niende nayo. Anaweza kuja kununua kitu kwa duka yako, kwa biashara zako, achukue baada ya kwenda kula, anaenda kuipeleka kwa madhabahu za uganga ili anyakue ile nyota ya biashara zako, kazi ikaanza kuharibika. Mimi nasema leo kwa anga, popote walikupeleka na command Unaibiwa hata kazi, unaitiwa kazi mahali, unaambiwa next week Monday utaenda kazi. Unafika Monday unaambiwa kwamba Tuesday. Yesu ndio kwamba mwenye alikuwa ameenda nyumbani wamefutwa, amerudi. Haleluya! Sababu kuna mwizi ako hapa, anacheza na maisha yako, anacheza na maisha yako. Leo natangaza vile vile nani alishonewa manyoya ya baraka, na mimi ya kiroho leo naachilia juu yako, naachilia juu yako. Kuna mtu anafunga hii mwaka akiwa na ushuhuda mahali hapa. Kuna mtu hataibika. There is somebody here alikuwa ameanza kuona shida na kuambia hautaibika. Tunakamata wezi, tunakamata wachawi, tunawashambulia kwa anga, mipango zao tunaharibu. Hata kama ni dhabihu walitoa ndio akanyakua nyota yako. Leo ninainua dhabihu ya damu ya Yesu Kristo. Damu inaongea kuliko damu ya Abeli. Chochote walichinja, hata kama waliisha ng'ombe, hata kama ni mbuzi, wakamwaga damu, wakageuza anga yako. Sasa unaishi maisha ambayo siyo yako. Ninakufungua kupitia damu ya Yesu. Be free. Haleluya. Hii mwezi tuko, naomba Mungu nichukue testimony Sunday. Naomba Mungu nichukue testimony Sunday hapa, ushuhuda. Wangapi wanaamini leo? Haleluya. Napokuambia Yakobo alishonelewa manyoya akapokea baraka, ni maneno tu, nitaongea tu hapo, niseme ya kwamba haleluya, watu wa imani wako ndani, watu wa imani wako hapa, ambao wanangojea tu wapokee ujumbe ianze kujidhihirisha kwa maisha yao. Ninaposema hapa ya kwamba leo na kushonelea manyoya ya kupanuka, ya kunyakua baraka, ya kujenga Nairobi, ya kwenda kwa mataifa, nikiwa hapa ni roho na achilia ndani yako, roho ya mafanikio. Receive in the name of Jesus. Hallelujah. Tuko na wewe hapa, wengine hapa next year utaenda mpaka nchi nyingine. Kuna wengine hapa umengojewa na mataifa, lakini kwa anga yako kuna kitu mbuzi ameiba. Sasa uonekani. Leo nataka uonekane, nataka uonekane. Unajua kuna nyota zingine haziibiwangi, lakini zinafunikwa. Ukiangalia wakati wa usiku, uangalie juu, unaona tunyota tudogo tudogo tunafanya fanya hivi, lakini wacha mvua ikuje, kuna wingu linatokezeaga. Haleluya, linafunika zile nyota zote, linafunika mpaka ile bala mwezi. Haleluya, unaanza kuona giza. Kuna watu ambao giza, kuna wingu ambalo limefunika nyota zao, limefunika biashara zao. Leo tunalisukuma hata hilo, leo tunalisukuma kwa anga, tunaliondoa, tunaliondoa, tunaliondoa. Sema kila wingu, wingu la giza ambao amenifunika lisionekane kuanzia leo. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaweza kuwa hata wewe hapa ni mtu ako na hekima ya juu sana. Haleluya. Wewe daktari hapa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na watu watafuta daktari na wanakupita tu sababu umefunikwa. Uonekani, uonekani tu umefunikwa. Tunatafuta daktari, lakini hawakuoni. Hata ukienda kuuliza kazi wanasema ni kama wewe sio daktari, sababu kuna wingu limefunika.
Kuna wakati mmoja nilichukua pale pikipiki kwa stage pale, nikasema nipeleke Arise and Shine Church. Haleluya. Waliniambia hiyo ni gani? Hatuijui hiyo, sijaijua hiyo, sijaisikia. Nikaambia Mungu, woi, tumefunikwa. Haleluya, hatuonekani. Nikaingia maombi ya kusema nasukuma wingu la giza. Sasa niliambia mwingine, akaniambia niko pale chini, ni kama itakuwa ni Kingdom Seeker. Nikamwambia hapana, ni Arise and Shine. Ni Kingdom sababu mimi ni mtoto wa huko. Haleluya. Nipeleke hiyo tunaijua, sababu kuna wingu limeondolewa juu yako. Unaweza kuwa ni msichana mzuri sana, haleluya, lakini ndoa inaweza kupita. Praise the Lord, sababu umefunikwa. Leo naondoa giza. Unaweza kuwa mzee mzuri sana, lakini umefunikwa na giza. Leo naondoa hiyo, uanze kuonekana. Unaweza funikwa, unaweza funikwa. Haleluya. Une hapo kazi yako, wazee watafuta matunda na wanapita matunda yako hapo, watafuta matunda, tafuta matunda. Nataka leo ni watume wenye mega biashara, ukifika kwenye biashara zako useme hivi, kuanzia leo, ewe giza ambao umenifunika maeneo haya nisionekane, kwa mamlaka ya jina la Yesu nimetumwa na mchungaji nikwambie, hauna uwezo, ondoka juu yangu in the name of Jesus. Alafu uone wateja wakianza kuona kazi yako, wanaweza pita duka iko hapa. Kuna siku nilipika mandazi, haleluya. Kuna siku nilipika mandazi, hapo ni mshuhuda. Shida yangu ni moja, nilikuwa napika ya kwanza na kula. Na kuna biashara ambayo unasaidia customer kula, nilikuwa namsaidia, nikapika vizuri, wacha nikwambie, zikakaa. Eh? Najua sijui kupika sasa, ile ya ati ikae sana, ikikaa sana inakauka. Sasa ikaanza kukauka, nikaona hawakuji. Hai. Nikisua kidogo nakuja chukua mbili hapo, nazidi kupunguza at least ionekane. Nikaendelea siku ya kwanza, siku ya pili, ai, nikajiuliza, Mungu wangu, si ulisema utabariki kazi ya mikono yangu? Kunaendelea aje hapa sasa? Ile unga nimepika nayo imeisha. Ha? Sasa tena enda kwa duka naambia kwamba tafadhali patie mfuko kama mbili tatu, wapatia kesho. Nikafanya hiyo kazi kwa mwezi mmoja ku struggle hivyo. Nirudi kuelewa siri. Mungu hana shida. Haleluya. Mungu ameweka kibali ndani yangu. Ni mimi ambaye sijaelewa ile wingu limenifunika hapo. Nilianza kufanyia biashara maombi, nikatangaza kwamba kuanzia leo, hata kama kuna mtu alinifunga akatoa nini, sababu nimejua ukweli, giza ondoka juu yangu. Nilifika mahali nilikuwa nauza, nakumbuka ya mwisho nilijaza beki, asikujua, nikakata, lakini naupigana na testimony yangu, hata ukiniona na V8 itabaki kuwa Victor tu, sitatembea hivi because najua penye nimetolewa. Haleluya. Nikakanda ikawa imejaa unga kama mbili, asubuhi kuamka imejaa bucket hivyo. Mifuko ngapi? Nimekanda, alafu asubuhi kuamka kuangalia market, unga kumbe nilijaza nini? Sasa hii nikimwaga hasara kwa kazi yangu, nifanye namna gani? Kawasha jiko. Lakini nilikuwa kijana wakati huu. Ile iliharibikanga, ilikuwa kijana tu. Nikapika mahali. Najaribu ile mandazi ambayo unatengeneza hivi unarusha kwa mafuta kinajaa hivyo. Watu wanakuja. Ngeta ni beki, haleluya. Na leo umepiga kubwa kubwa. Hii ni tano, yes, 5 pop. Nyinyi sijui nikawasumbua nyinyi. Tumetoka mbali na tunaenda mahali.
Kunitukana. Kabla afike umeachilia maombi already. Sababu alinunua asubuhi akaenda, nimemuona tena ametambua. Na anafika hapo unasikia anasema niongezee zingine tatu. Haleluya. Ikiwa utaondolewa wingu la giza juu yako, hata kama utauza nini. Nikichukua hii tai pastor, niende nayo hapa kufika Githurai, nikuletee hapo pesa, naweza kuiuza. Tena nikwambie, nikichukua hii naweza kuuza. Haleluya. Sababu shida sio kwa kile unauza, shida inakuwa ndani ya yule anauza. Yeye ndiye anaona kitu tu kutowezekana. Mandazi yangu ilikuliwa. Ilikuliwa. Kesho yake nilikuwa na wewe nipate kama kuna habari yenye sio mzuri. Walikuja asubuhi wakapanda nimerudisha ile size ya kawaida. Kwa leo customer, leo umepunguza mkono. Nimefanyiwa hivyo hapa Marikiti. Nikapata watu wameweka matunda kwa barabara. Pesa ngapi? 50. Ziko smart. Hey, mimi nikasema nipatie. Nikabeba na nimepita zingine hapo. Nikaenda nazo kwa nyumba. Kukata hivi. Zimeoza ndani. Na nimepita matunda mzuri ya mtu ambaye amechukua ile matunda smart sana na hata ijaharibika, lakini hana kibali, amepitwa. Mtu ambaye hana hata pesa za kuchukua matunda mzuri. By the way, Mungu ali make sure kwamba huyo mtu amenielezea. Nilikaa kwa muda kwenda Marikiti tena siku nyingine, nikasikia nikaambiwa wanafanyanga hivi, wanaokota zile zimemwagwa pale, sababu hana pesa, anazisafisha vizuri, anaanzia hapo biashara. Lakini leo hii hayuko hapo, alipata pesa ya kuchukua vitu fresh, sababu kibali kilifanya tununue hizo. Haleluya! Pokeeni kibali cha Mungu, pokeeni kibali cha Mungu. Haiwezi kuwa ni wewe unapitwaga tu kila wakati. Haleluya! Kama mandazi ilikuliwa na imejaa beki na haikuuma mtu tumbo, na wewe hiyo unafanya. Kuna giza nataka niondoke leo, niondoke leo, niondoke leo. Sema nianze kuonekana, nianze kuonekana kwa jina la Yesu. Unaweza kama eneo watu hawakujui, hawakujui. Unafungua mahali mkawa watu hawajui, atafuta hoteli hapa. Unafungua mahali duka watu hawajui, atafuta duka hapa. Kumbe kuna mtu amefunikwa. Naomba leo hiyo giza nimeiondoa. Kuna watu watano mahali hapa, na naomba mkiwa nyinyi wote leo hii, sababu nasikia the spirit, kuna watu ambao hilo wingu linaondolewa juu yao, wataanza kuonekana kuanzia siku ya leo, in Jesus name. Unaenda mahali penye watu tafuta kazi, unasikia hapa mahali wanatafuta kufanya kazi, wewe unafika hauonekani. Mwingine anakuja nyuma yako anaonekana na anachukuliwa. Kwa sababu gani? Wingu lake limeondolewa. Leo ninakuondolea hiyo wingu la giza kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Na ninakamata waliokuibia kwa anga, tunashika wezi, tunasukuma wingu la giza, watu waanze kufanikiwa leo. Mpe Yesu makofi mazuri. Nataka muamini. Wangapi wameamini hivyo? Nataka testimony Sunday hii. Nataka kutuma tu pale pale tunafanyanga tu kazi. Haleluya. Enda hapo hapo tu. Enda hapo hapo tu. Uende kama ulilewa giza uone. Bible sema kwamba Petro, Yesu akamwambia wekeni nyavu mtashika samaki. Wakasema tumeshinda usiku mzima hapa hatujashika kitu. Yesu akamwambia nimewaambia sasa wekeni. Hapo hapo wenzako wamekauka, walitoa samaki mahali pale. Hapo hapo ambao umekuwa ukiaibikia utaheshimiwa hapo. Hapo ambao wamekudharau Inukia hapo, inukia hapo, sema Bwana Yesu, siku ya leo wale ambao wamenifunikia kwa anga na wingu la giza, sijaonekana mahali penye kwangu kazi, kuanzia leo hilo wingu liondoke, inalisukuma liondoke kwa jina la Yesu, lianze kuonekana in the name of Jesus. Nikimalizia my testimony ya biashara tu, nikaanza kuuza mashuka. Haleluya. Hata wale nilikuuzia ni vile hakuwa unanijua. Kama geni kwa barabara. Nikaanza kuuza mashuka. Sasa hizi mashuka siendei nyingi, naendeshwa kama pea kama tatu, natoka nazo, nashukia pale Githurai, naingia huko ndani. Haleluya. Nauza, nauza. Sasa ya mwisho ushuhuda ndio hii. Niliuza ikafika mahali nikapea mtu shuka moja, kamwambia nimekupatia Bwana. Sasa tulipokaa kidogo nikaona kama sina pesa, nikaichukua kesho yake kama hayuko, sikuiba hadi kwangu. Haleluya. Alikuwa ameiweka tu hapo, haijatumika. Nikapanda kwa ile ile hapa, kaiekelea hapa. Kufika kwa daraja, unauza pesa ngapi? Kawaida yangu nikaifungua haraka, akaangalia, akaona ameipenda, akanipatia pesa. Hatujatoka hapo juu, nafikiria mtu anatokana hapa hadi hapa. Haleluya. Sasa hata siku ya kuchekesha ndio hii, na najua walinisamehe sababu waliniuliza siku nyingine, na iliendaga wapi? Kaambia siku hiyo mtoto alinitisha ile kasiti kazuri, alipokuwa na hakula ndiye alikuwa anakula. Haleluya. Ukiwa na neema na kibali ndani yako, chochote utashika hivi kitafaulu. Chochote utashika kitafaulu. Ukiwa umelaaniwa, umefunikwa, hata ukipewa kuuza nini, haleluya, haviwezi vikaenda. Pokeeni kibali cha Bwana. Nataka tuingie kwa maombi ya kukamata wezi na watu wapokee nini? Wapokee nini? Kibali. Kama Pastor Victor aliuza nini? Nimekuambia jina nini? Ambaye imefanya nini? Atingeuza mandazi na kaje? Imekauka. Imekauka. Mwingine iko na baking, si ndio? Yeah? Alafu ikanunuliwa na watu na ikakuliwa mpaka
Ikaisha.
ikaisha. Sasa ukipeleka hizo vitu zako mahali,
Ingine ukakula.
nilikula ingine Yesu hata umeshika, lakini sio kwa hiyo. Hiyo ilikuwa ya pande ikianza. Pande. Lakini wakati huo huko kwa kijana hiyo baking hiyo walikula, hata mimi mwenyewe niliogopa. Nilikula kweli kasikia ile vile kana taste na harufu ingine huko. Lakini Mungu ana mipaka tu. Haleluya.
Amen.
Pokeeni kibali. Favor. Utaweza inukia kitu kidogo ushike tu hivi, Mungu akutilie hivi neema yake. Kikuinue moja kwa moja, uanze kuuza magari, uanze kuuza magari, biashara zile kubwa. Haleluya. Ninaomba Mungu anipatie Sunday moja ambayo kama nifunge hii mwaka, kama ataniruhusu, ya kunenea mikono baraka na kuanointi mikono. Haleluya. Chochote unakishika hivi kinafaulu. Bwana sasa nimekufikia nikasikia nikusalimie na nipatie hawa testimony moja, mimi nitawapatia testimony yako moja tu. Haleluya. Simama wasalimie kwanza.
Haleluya, amen. Niĩ nĩnduĩkĩte Mwathani na ndirĩ ndacoka na thutha.
Yeye amekubali Mungu, hajakubali
Amen.
No
kurudi nyuma.
Yes.
nĩndĩragũmĩirwo nĩ kaũndũ, no Ngai nĩararutire wĩra mwega, ndĩragĩcoka gĩikaro-inĩ gĩakwa.
Lakini Mungu alikuwa na shida kidogo, lakini Mungu akafanya arudi kwa makao yake.
Mwathani nĩarahotanĩire
Mungu aliweza kumpigania
na ndĩramũcokeria ngatho atwarane naniĩ
na yeye ameweza kumrudishia shukrani alizo kupelekana na yeye.
na atigĩrĩre nĩndakinya kĩrĩgĩrĩro-inĩ kĩrĩa njetereire.
Na yeye haya amefikia tumaini yake.
Amen.
Mwathani akumio.
Amen. Pigie makofi mazuri. Sasa hii amekutolea, wacha na mimi nikutolee ingine. Haleluya. Kidogo tu. Ndio nikwambie ujiamini. Vile umemuona hivyo, umeshika jina yake?
Maana hajasema.
Waambie jina.
Paul Muigai.
Muigai. Haleluya. Unapoona Muigai hapa, Muigai ni mtu wa imani.
Wacha aseme.
Haleluya.
Wacha aseme.
Nataka wapatie ile testimony kidogo ya kufuga bata.
Ile ya kufunga ile. Simama.
Kidogo tu, hata sio sana.
Mimi kuko na siku moja nilikoboa nyumba, lakini nikafanya kazi mahali nikanunua bata mbili, lakini hiyo bata mbili ikasaa mayai 11.
Nyumba inatoshaje?
Sasa wakati yake ikalalia ikapasua, kupasua sikaendelea tu na kupasua na kupasua, lakini sikakaa nikashindwa nitafanya aje juu niko na familia. Sasa nikaambia bibi tufuge vitanda na mamesa juu, situfugulie boma nyumba moja. Lakini siku moja watoto walichukua mayai wakasahau ni kufunga mlango na sikatoka kwa ploti sikajaa. Sasa mwenyewe aliendewa kusemekana kuko na mzee ako huko na ako na vitu nyingi na wajui ni vitu vya aina gani. Sasa siku akakuja na wasee ndio walisema mimi sisifukuzwe na siendewe kwa askari ya game niondoe hiyo vitu.
Wanamwendea kwa askari wa game.
Lakini niliuza sote na nikajenga naye nyumbani, lakini niliuza hasara.
Hebu mpigie Yesu makofi. Aliuza zote na kajenga nayo. Haya. Zilikuwa ngapi hizo bata?
Sikuwa 160.
160. Kwa plot.
Double, nyumba ya double.
Kwa nyumba ya double.
Anafuga moja, hiyo ingine anakaa na familia.
Halafu na maneiba hawajui. Wacha kusumbuka hapa Nairobi wewe.
Mayai moja.
Haleluya. Mpaka akajenga nayo nyumba. Akajenga nayo nyumba. Sema inawezekana. Haleluya. Hadi siku moja mtoto akafungua mlango kwa bahati mbaya. Zikatokea zote nje. Watu wakasema hapa mama. Neema yenye Mungu amempatia huyu ni kubwa sana. Sikia mpaka mtu anaitwa mpaka askari wa game. Sababu maneiba wametoroka. Na nyinyi watu wa Nairobi mko na maringo sana. Mnaona bata kwa pesa mnatoroka. 316, 1 160. Watoroka nyuma. Lakini hebu niambie kama ndio plot yenu uone zimetokezea hivyo. Mpaka askari wa game kuja kuangalia. Sababu kuna neema, mayai kidogo na neema nyingi zikaanza kuongezeka. Na mimi naomba leo kile unaanzisha kiongezeke. Kiongezeke. Bata mbili mwishowe anauza bata 160. Na kwanza ni nyumba ni double, umekata pande hii na umezifugia hapa. Ametuambia akaweka meza juu. Lakini mwishowe amejenga nyumba. Mimi nataka watu wa imani, hata wewe pokea neema, chochote utakachoshika, hata kama ni kuku mbili, hata kama ni kakondo kamoja, zitazaana, zitaongezeka. Na huyo ndiye Yakobo. Yakobo ndio kazi ilikuwa yake. Akipewa kondo moja inazaana. Akipewa kondo moja inazaana. Sababu ndani yako hujafunikwa. Haleluya. Haujafunikwa.
Lakini unaweza kataliwa mpaka hata ukipatiwa kadutura. Dutura manini jiwa. Kanatoroka kwako. Unajua kuku inaenda kutaka kwa neighbor. Au unakataliwa na kila kitu. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Hiyo nimekataa. In Jesus name. Kama mtu anaweza kukabata 160 kwa plot ya Nairobi na hakuna mtu anajua, na zinakaanga hapo na ajenge nazo nyumba, sema inawezekana. Inawezekana. Naomba upokee imani. Mimi naaminia watu kutajirika hapa. Naaminia watu wakubwa mahali hapa. Mimi naaminia watu ambao watauza, watafanya business international hapa. So pokeeni tu imani. Muanze na Mungu awapatie ubaka, msonge mbele. Sasa umeshika mambo matatu kwa ibada ya leo. Kuna mtu alifuga bata
Mwingine alikuza mandazi.
na kuuza mandazi. Na hiyo mandazi mnapenda kuuza. Na mwingine akafuga bata mbili, zilikuwa mbili.
Kula bili.
Mbili. Mwisho akauza bata 160. Mbili zinaleta, hebu tupige hesabu vizuri. Yaani bata mbili
Mayai moja ilikuwa pesa ngapi?
Mayai nilikuwa nauza moja 5 nini 50 bob.
50 bob. Mayai moja.
Mayai moja.
Na kwa siku ulikuwa unachukua
Naweza tamani kufuga. Haleluya. Mayai moja 50 bob. Haleluya. Wacheni uoga. Wacheni uoga. Kamateni mji wa Nairobi bila uoga. Anzisha kitu kwa imani. Sasa mimi naomba tunajenga cathedral hapa, lakini mchezo. Cathedral tunajenga. Si tayari tumemaliza. Haleluya. Cathedral tunajenga. Haya. Nataka kusaidia sasa kukuunganisha, kukamata hiyo mwizi ambaye amekuibia na kusukuma ile wingu la giza, alafu wewe uleta kwa testimony next Sunday. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Nataka tufanye mambo kwa imani. Tufanye mambo kwa imani. Haleluya. Yoyote ambaye, hata kuna watu waliota wakinyang'anywa pesa, mwingine amepoteza, na sasa siku ya leo mambo yako haiendi vizuri. Kuna wezi katika hii anga, tutawakamata leo. Nitaachilia neema ya uombezi ndani yako, hata kama tumebakisha wiki tatu tuweze kumaliza mwaka. Haleluya. Nataka kwa hizo wiki tatu muujiza wako ufanyike, muujiza wako ufanyike. Inua mikono yako, anza kuongea na Mungu. Nitakubaki tu kulingana na imani yako, vile utakavyotamani. Ukiambia Mungu nataka kitu fulani, nitakubaki kwa hiyo na utapokea. In the mighty name of Jesus. Ingia kwa maombi, mwambie Bwana nisaidie. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Nataka kila mtu aende kuingia kwa maombi vizuri, sababu kuna vitu zitafunguliwa mahali hapa. Kuna neema itaachiliwa mahali hapa. Kuna neema itaachiliwa mahali hapa. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Na kuomba mfalme mwema waachilie nguvu zako. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
Sema hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye, sema hakuna Baba, ninakuomba rejesha. Kuna mama nimeona akirejeshewa, kuna kazi alipoteza, nimeona amerejeshewa hiyo kazi. Rakaboshataba rakazolabakata rekataramazaya. Kuna watu wanarejeshewa kibali kwa maisha yao, kibali kwa maisha yao. Natangaza urejesho. Fungua kinywa chako sasa, uanze kujiconnect na Mungu. Natangaza ulimwengu wa kiroho, urejesho unafanyika. Kuna watu walipoteza vitu, waliibiwa vitu, vinarejeshwa. Kuna neema, kuna kibali, vinarejeshwa. Rakabashataba. Oh Yesu, oh Yesu, itisha urejesho, itisha urejesho. Ninatangaza kwa anga katika jina la Yesu. Oh my God, chochote kiliibiwa ndani ya mama huyu, ndani ya mzee huyu, ninatoa amri kwa anga, anza kurejeshewa. Raboshatabakata. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes. Rejeshewa, rejeshewa. Rejeshewa. Kuna watu wamepoteza kazi, watu wamepoteza biashara, wamepoteza na imani. Anakomandi kwa anga, chochote ambacho kiliibiwa kwa anga, rejeshewa. Karabashataba rabozeketerebosaya rakaboshatabaganda ramazeketerebosaya. Ninatangaza urejesho, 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 urejesho. Roho Mtakatifu wa Bwana, ninakuomba mahali hapa, shukia watu hawa, shuka mahali hapa, wasaidie kurejesha. Oh Jesus. Oh Jesus. Already there is kuna people and people ambao already wameanza kuwa connected in the spirit na wasikia wameshaondoka kwa mawazo ya kawaida, sasa uko anga vizuri. Karabakataba rakabosakata rakazolabaka ramasakataya. Kuna moto utawaka, kuna moto utawaka kwa anga yako. Chochote ambacho kimekuwa against you kinaenda kuchomeka. Nasikia kuna moto inashuka mahali hapa, inashuka mahali hapa, inashuka mahali hapa, inakamata waisi wote wa anga. Rakakakaka raposhataba. Roho wa Bwana teremuka mahali hapa, Roho Mtakatifu teremuka mahali hapa, washukie, washukie, washukie sasa, washukie sasa. Oh Yesu, oh Yesu, washukie, washukie, washukie Roho Bwana, washukie, washukie. Yes, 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 yes. Kuna mtu namsikia kwa anga, usitoke hapo penye uko kwa anga na kusikia, unaenda, unaenda viwango, viwango. Raboshataba rakabosataba, ninakamata Bwana, ninakamata maroho yote ya kuwapinga kufaulu, yachomeke yaondoke, yachomeke yaondoke na yang'oe kwa anga kwa jina la Yesu. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Kila moja, kila moja, wale ambao wamechoka na kila viwango wamekuwa, jiachilie kwa Mungu, jiachilie kwa Mungu. Wacha kuangalia your neighbor, funga macho yako, tazamia kwa Yesu, mwambie Bwana, usinipite, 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 usinipite. Ninaomba katika jina la Yesu, yoyote ambaye Bwana amekuaminia jambo lolote, kwa jina la Yesu inaachilia, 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 inaachilia.
Wamekaliwa na maroho, wamekaliwa na madhabahu, madhabahu za familia, madhabahu za mji, madhabahu za maadui. Ayayayaya, naachilia nguvu za Bwana zikutoa mahali pale. Natuma power, natuma power, natuma power, naachilia power ikutoe sasa kwa hizo madhabahu. Hautahangaika, hautateseka, naachilia power. Naona wagonjwa wanapona, wagonjwa wanapona. Kuna magonjwa inaponywa mahali hapa. Rakazokata raboshataba. Yesu mwenyewe ako hapa, Yesu mwenyewe ako hapa, Yesu mwenyewe ako hapa. Kwa mapigo yake kuna ishara zinafanyika ndani ya watu. Kuna magonjwa inang'olewa, kuna magonjwa inang'olewa. Oh my God, oh my God. Shakabaganda rabozekepaya. Kuna mtu pesa zake zilichukuliwa, kuna mtu alimwitisha pesa tangu apeane, hata anakumbukanga mambo yake iliharibika. Kutoka siku hiyo amekuwa chini. Saa hizi right now, kama imani yako utakutana nayo kwa anga, inakusukuma moja kwa moja kukamata huyo mchawi na kumunyang'anya your star. In the name of Jesus, I command now. I command now. I command now. I command now. In the mighty name of Jesus. Yoyote ako mahali hapa na kuna pesa zake ziko kwa madhabahu ya waganga, ninachukua mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu wa mbinguni, maandiko imesema tutakanyaga nyoka na nge, hazitatudhuru. Pesa yote iliyofungiwa kwa madhabahu za shetani ninaamurusha kwa jina la Yesu ziwaachiliwe. Lift your hand. Kama unaweza, waweza inua mikono yako na uweze fumba macho yako na uelekeze mikono hapa mbele kwa imani na uamini Bwana. Hili neno lake ndio limesema ya kwamba zilizoliwa na nzige zitarejeshwa. Mimi sijui nilipoteza nini, mimi sijui ninyang'anywa nini, lakini nimekuja kusimama kama Moses kwa maisha yako, kucommand wa Misri, kucommand wa Misri, chochote wameshika kilicho chako wakiachilie kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninaamurusha pesa zangu zilizopelekwa kwa madhabahu za shetani, ninatuma moto, ninatuma moto kubomoa hizo madhabahu, pesa zangu zirejeshwe, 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 zirejeshwe. Haya, pokea, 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 pokea. Oh.
Wamereceive. Rabashataba. Raboshatabaganda. My God. My God. Spirit yakataliwa inang'olewa leo. Kuna mtu amefungwa na hiyo roho yakataliwa, inang'olewa leo, inang'olewa leo. Nasema iende, nasema iende. Toka, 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 out, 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 out. Toka, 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 toka. Roho, toka, roho inaenda, inaenda. Sema chomeka, ichomeke, ichomeke, ichomeke. Fire, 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 fire. Oh yes. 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 Pokea, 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 pokea. Jiachilieni kwa Mungu. Receive in the name of Jesus. Receive, receive, receive. Receive, receive. Yes. Pokea, pokea, pokea. Umekumbukwa na Mungu. Umekumbukwa na Mungu. Umekumbukwa na Mungu. Umekumbukwa na Mungu. Pokea, pokea, pokea. Ponyaji wako umeachiliwa, umeachiliwa, umeachiliwa. Yes, my God. Yes. Kipawa kizuri cha Mungu. Haya, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Funguliwa. Kinafunguliwa, kinafunguliwa, kinafunguliwa. Pokea mafuta, pokea neema mpya. Kwa hiyo inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Receive power, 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 power. Karabakataba, rabashataba. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo. My God. Yes. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea macho mpya. Pokea macho mpya. Ndio hiyo juu yako. Ndio hiyo juu yako. Ndio hiyo juu yako. Macho mpya, macho mpya. Macho mpya, macho mpya. Kuna mahali hawataki uingie. Imekupeleka. Ingia sasa. My God. Rabashataba. I command now in the name of Jesus. Natangaza penye wamekushika wakuachilie, wawachilie masomo pale mbele penye umeelekea, wawachilie destiny yako ambayo umesomea, masomo yako haitapotelea, itakupeleka kwa nafasi yako, itakupeleka kwa kazi mzuri. Yes. Oh, yes, people of God. Jason, Jason, Jason. Utahubiri Injili. Yes.
Inua mikono yako juu. Kwa jina la Yesu, ni Mungu atanituma penye uko. Oh, thank you Jesus. Uangalie maisha ya watu ambao wanatembelewa na Roho wa Bwana sasa hivi. Somewhere here. Somewhere here. Baba, katika jina la Yesu, ninaamurusha kila roho chafu, roho ya kufunga watu wako. I command, I command, toka, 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 toka. I command you, evil power, evil spirit, out, out, toka, hama, hama, hama kwa watu wa Mungu, hama, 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 yeah. Moto, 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 natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, moto. Yes, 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 yes. Roho chafu, fire, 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 fire. Holy Ghost, fire. Holy Ghost. Yes. I command. Chochote walichukua kinarejeshwa, kinarejeshwa kwa ulimwengu wa kiroho. My God, my God. Hey, hey. Haya, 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 haya. Haya, haya. Zimeenda kurejeshwa. Zimeenda kurejeshwa. Zimeenda kurejeshwa. Oh my God. In the name of Jesus. The name of Jesus. Raboshatabaka. I command in the name of Jesus, kila ufalme wote ulio against na maisha yako ninaukamata na inausambaratisha. Natangaza moto mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa kingdom yao wanaomshambulia kazini wachomeke. Pokea urejesho wa kila kitu. Rako zeketa. Yes. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea. Mipango yote inayopangwa kinyume chako inavunjika. Inavunjika, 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 inavunjika. Chochote umelishwa, iwe ni kwa ndoto, iwe ni kuvunjwa moyo, kinaondolewa sasa. Pokea nguvu za Bwana, pokea kila kitu ambacho kimeibiwa kwako, unarejeshewa, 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 unarejeshewa. Receive. Yes. Yes. Neema, new grace, neema mpya, neema mpya, kunywa kabisa, neema mpya. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Nachoma wachawi, nachoma wachawi, madhabahu za uchawi, madhabahu za uchawi tunazikamata, musako, musako, madhabahu yote in the name of Jesus. Oh Lord. Rashakabakata. Yes. Yes. I declare now. Ninakamata chochote kile cha shetani kianze kuhangaika, kianze kuhangaika, filisika, filisika kabisa. Yes. Chochote ambacho cha Mungu ninakimaliza power, ninakisambaratisha, ninakimaliza uwezo, na nimevunja hizo mipango yote, haiwezi faulu, nimeiharibu ya shetani in Jesus name. Rejeshewa kile walikuibia in the name of Jesus. Kuanzia siku ya leo, waliokuwa na kusiria mbele zako, kuvunjika moyo, hiyo roho toka, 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 Fungua maisha yake, fungua maisha yake kwa mipaka yote ya Kenya iliyokuwa kuzuilia sasa umefunguliwa, utaenda, utaenda. Oh Jesus, I declare now in the mighty name of Jesus, chochote wamechukua kwa maisha yako, pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho. Yeyote aliyesimama kufunga maisha yako kifedha, kiroho, mambo yake yote kuanzia leo yanaanza kuharibika na yako inaanza kutengenezwa na Mungu. In the name of Jesus, pokea urejesho, pokea urejesho. Urejesho umeanza katika life yako. Kuna neema ya kifedha Mungu ameachilia. Receive in Jesus name. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana, yanawezekana yote.
Yanawezekana, alipo Bwana, yanawezekana.
Ninapomalizia, kuna roho ambayo, haleluya, inaitwa roho ya madharau. Unadharauliwa na kila mtu. Haleluya. Nataka tuamini pamoja, tunaitia moto katika anga, ifagiliwe ikuondokee kwa maisha yako kabisa, kwa wale tu ambao wako na imani. In Jesus name. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, siku ya leo tunakamata roho ya kudharauliwa, tunaiteka nyara kwa ulimwengu wa kiroho. Tunatangaza hiyo roho penye huwa inatoka kwa ulimwengu wa giza, tunatuma moto, tunaiteketeza, tunaachilia moto. Sema fire, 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 fire! In the name of Jesus, in the name of Jesus. Watu wako hawatadharauliwa tena, zile kazi wanafanya zitadharauliwa tena, familia haitadharauliwa tena, watoto hawatadharauliwa tena. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza ifike mwisho, ifike mwisho wa kudharauliwa, ifike mwisho wa kudharauliwa. Baba, kuna familia imedharauliwa sana, naiona mahali hapa, kuna familia imedharauliwa, hata wakihamia mahali popote wanadharauliwa tu. Mungu wao amedharauliwa sana. But now in the name of Jesus, hiyo roho naikomesha, naikomesha sasa, naikomesha sasa. Ninaomba kuanzia leo uanze kuheshimika, uanze kuheshimika, uanze kuheshimika, uanze kuheshimika. Na achilia hiyo kwa anga yako kuheshimika. In the name of Jesus. Asante Bwana Yesu. Baba, pokea sifa na utukufu kwa kuwa unaweza mambo yote. Hiyo line kutoka hapa hivi. Kujeni hapa. Kujeni tu. Atayekuja, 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 atayekuja. Then you come, come. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Aminini tu Mungu akufanyie kile unataka. Nimesikia hapa hivi kuna kitu Mungu anataka kuwafanyia. Now, in the name of Jesus. The name of Jesus.
Hautaishi katika hiyo hali tena kwa muda mrefu. Wache ifike mwisho leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba siku ya leo, mtu asitoke kwa hii ibada aende vile alivyokuja. Nataka kusaidia tu kushika yule ambaye amekushika kwa imani, kusaidia kukamata yeye saa hizi. Semeni, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, madhabahu yoyote inayonipinga, inayonizuilia kwa maisha, kuanzia sasa nimekuja kwa madhabahu yako, naomba iniachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuomba kwa wapendwa hawa ambao umeniambia niwaite hapa, kila madhabahu, iwe madhabahu ya wapi ama wapi, iwe ilijengea kwa anga ama ni baharini, inayowafunga kwa maisha, inayowazuilia, leo ninawatenganisha nayo. Leo ninavunja hizo madhabahu, navunja hizo madhabahu, nazivunja leo. Ninatangaza mafanikio, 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 mafanikio kwa jina la Yesu, mafanikio kwa jina la Yesu, mafanikio kwa jina la Yesu, mafanikio, mafanikio. Pokea, pokea mafanikio leo kwa jina la Yesu. Pokea mafanikio, mafanikio kwa maisha yako. Pokea mafanikio, mafanikio leo. Natangaza hiyo madhabahu, nimekung'oa, nimekung'oa kwa hizo madhabahu, hizo madhabahu zote za kufunga hazina power leo kwa jina la Yesu Kristo. I set you be free in the name of Jesus. Madhabahu yoyote inayokupinga leo nimekutoa, nimetangaza utafaulu, utafaulu kwa maisha in the name of Jesus. Natangaza madhabahu yote iliyokuwa imekupinga haitafaulu kwako, nimekuweka huru, utafaulu, utafanikiwa kwa maisha. Natangaza kila madhabahu yaliyokufunga na yabomoa, haitafaulu kwa maisha yako. Sasa natangaza mafanikio kuanzia leo in the name of Jesus. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, shetani hauna haki yoyote, hauna haki yoyote. Nimekutangazia mara ingine, hauna haki yoyote kutawala maisha ya huyu kuanzia leo. In the name of Jesus, nimedeclare wewe ni zaidi ya mshindi, wewe ni zaidi ya mshindi. Shetani ameshindwa, kile alikuwa amefanya kwako kimeisha power, kimeisha nguvu, na sasa Yesu anapokea utukufu na sifa kwa ushuhuda wa kinywa chako. In Jesus name. Thank you Lord. Madhabahu ambayo kinyume chako ambayo inakupinga nimeyavunja na nimekutenganisha kwa hiyo yote. And I set you free. Ufanikiwe sasa, ufanikiwe, ufanikiwe, mtafanikiwa zaidi in the name of Jesus. Na command magonjwa, maumivu, sitataja sababu naisikia zingine, wengine ni huko, mauchungu zingine ambazo hazieleweki. Kama ni mgonjwa, shika penye unaumwa. Kuna wengine kuna shida za tumbo, mbavu, nazisikia nikiwa hapa. Sasa ndio muujiza wa mwisho natangaza hapa kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa ianze kutoka, magonjwa ianze kutoka, magonjwa ianze kutoka. Out! Pepo ya magonjwa, pepo ya maumivu, toka, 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 toka! Yes, Wa tumbo imetoka, wa mbavu ni kama bado kuna kauchungu kidogo ndani, na kasikia saizi. In the name of Jesus, believe God. Amini Mungu tu atakugusa hapo penye uko, utasikia imenyamaza kabisa yenyewe. Baba, katika jina la Yesu, hiyo magonjwa unanionyesha, ninatangaza kwa jina lako, ninaamurusha ewe pepo mchafu ambao umejificha kwa huo mwili, ninakuamurusha fungana virago, hama, toka, toka in Jesus name. Imeenda, nasikia imenyamaza, nasikia imenyamaza, nasikia imenyamaza katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wamekuwa na shida kama hiyo hapa? Nani mwingine? Kuna watu kadhaa, hata wewe. Imenyamaza in Jesus name. Nimesikia na imeenda. Haleluya. Imeenda kabisa. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu hapa anashtukanga sana. Nini nimaliza na nyinyi sasa. Kuna mtu hapa anashtukanga sana, anaweza shtuka tu kitu mbaya inatokezea. Ako hapa, kuja. Kuna mwingine hata wewe kama anashtuka tu, namaliza na hiyo sasa. Anashtuka, anashtuka hivyo, alafu something ina happen. Hiyo sio Mungu, inakuwa ni spirit ya devil. Haleluya. Nataka ikuondokee katika jina la Yesu Kristo. Oh, thank you Lord. Thank you Lord. Narudisha upande wa healing pia. Huyu naye sijui kama ni mama ama ni mzee, ako na shida kutokea hapa hivi, kuna kauchungu fulani kanatembea, sitakuelezea zaidi, haupei amani. Haleluya. We kama huko tu utamalizia, utaamini tu penye huko, ama unaweza kuja, lakini nimeisikia ndani yangu upande wa uzazi. Haleluya. Amini penye huko, usiogope, Mungu atakugusa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia leo, kuanzia leo, shida zote za kushtuka nimezimaliza, nimezimaliza, nimezimaliza. Nimekufunika kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, na hiyo roho imekuondokea kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Nina command Baba, spirit chafu ambayo wakati nashtuka jambo baya inatokezea, kuanzia utakuwa unasikia Roho Mtakatifu wa Mungu, hautashtuka tena. Hiyo nimeimaliza. Ilikuwa pepo dhaifu na imeenda in Jesus name. Amen. Shida za miguu, haleluya. Nani ako na shida mguu? Ni wewe. Amini Mungu pia akuponye na hiyo. I command uchungu wote kwa miguu Bwana, kwa magoti, out! Kila magonjwa toka kwa jina la Yesu. Hauna nafasi, hauna uwezo, umepona kwa jina la Yesu. Baba, natangaza kuanzia saa hizi roho ya mshtuko, kushtuka kila wakati, oh God, oh God, oh Jesus. Shida ya tumbo iko na shida. Sasa kuna amina tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakamata hiyo roho kuanzia leo, hata kama ni kitu alipatiwa kama ajui na wachawi, kikaenda Bwana kikajifunga ndani yake, leo ninaking'oa kwa jina la Yesu. Hauna power ya kuishi ndani yake tena, hauna haki. Spirit answers. Hauna haki, hauna haki. Niko na haki ya kutoa kwa jina la Yesu. Fungana virago, toka, toka, toka Name of Jesus. Receive your healing. Pokea uponyaji wako. Pokea uponyaji wako. In Jesus name. Kuna muujiza Mungu atakufanyia. Baba ni asante. Imeisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natangaza kuanzia leo hiyo roho ya kushtuka. Now. Now. Naikamata. Naikamata. Naingoa. Toka. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Hama kwa maisha yake. Kuanzia leo natangaza Roho Mtakatifu wa Mungu akushukie. Akushukie. Yes. Yes. I declare now. Kushtuka, kushtuka, kushtuka. Hizo roho nimezishika mateka. Nimezishika mateka. Funganeni milango. Ameni. Endeni kabisa. Endeni kabisa. Tokeni. Huyu atamtumikia Mungu. Hamuna power. Hamuna uweza. Kuanzia leo kwa jina la Yesu. Wanaotaja majina yake kwa madhabahu zote za uchawi, ninatangaza kuanzia leo, nimeweka mipaka, hawatakutaja tena kwa mambo mabaya. Kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, ninakufunika kwa damu ya Yesu. Ninakuitishia Roho Mtakatifu wa Mungu akujaze, akuinue. Kuanzia leo utasikia sauti ya Holy Spirit, hautashtuliwa tena. Pokea Roho Mtakatifu wa Mungu, pokea hiyo neema ndani yako katika jina la Yesu. Oh yes, jazwa kabisa, jazwa kabisa, in the mighty name of Jesus. Vita zikikuwa nyingi, Roho Mtakatifu anaongezeka ndani yako kukusaidia. Pokea, pokea, pokea in the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Amen. Mupe Yesu makofi mazuri. Huyu ambaye nimesema juu yake penye huko, wacha nikuombee tu. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba hiyo uchungu umalize, uondoke saa hizi kwa ibada, asiende nyumbani akiwa mgonjwa. Popote Yesu ulitembea, uliponya wagonjwa waliokutana na wewe, uliwasaidia. Na command hiyo uchungu toka in Jesus name, toka in Jesus name, mwachilie haraka katika jina la Yesu Kristo. Nimeachilia uponyaji wako in Jesus name. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameponywa hapa, kuna watu wamerejeshewa. Haleluya. Kuna watu wamerejeshewa vitu ambavyo walikuwa wamepoteza katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Thank you Jesus.